Sehemu hiyo. Lakini kwa hivi sasa wapo ndugu zetu ambao wamejitahidi asubuhi na mchana kuhakikisha kwamba wanatitimua misuli, basi kunyanyua misuli na kunyanyua uzani ni mojawapo ya mashindano ambayo yameweza kumfanya John Wanyama na yake. Na ukimwangalia John Wanyama ni kama ni sehemu ambayo yeye pia hufanya mazoezi, maana kuna wakati huwa anatutisha kwa mavazi yake, lakini sijui kwamba upo sehemu ambayo unafanya mazoezi ama upo sehemu kuangalia wenzako wanaokuvutia wakati wanaendelea na ubebaji wa vyuma na mashindano hayo.
Naam, Rashid, hapa vile umesema kweli wanyanyua misuli wako hapa na shangaa Hassan Mugambi anafanya nini studioni pale na wenzake wako hapa. Yeye ni mmoja wetu ambaye pia huwa ananyanyua misuli na nashangaa ni nini anafanya Nairobi. Lakini shughuli nzima mwezi ni mwezi ambapo wengi wanafanya sana juhudi za kuhakikisha kwamba wanajaribu kueneza ujumbe na pengine kuhubiri Wakenya kujizuia na mambo na maswala pengine ya msongo wa mawazo. Ndiposa shindano hili limeandaliwa katika mji huu wa Eldoret, na tumeweza kuona kwamba mataifa takriban matano yatakuwa yanashiriki katika mashindano haya, na wako hapa nizungumze nao Rashid, pengine ndugu yangu Nebat, pengine haya mmeandaa yanaanza lini? Kesho hivi, na pengine mko tayari?
Ya, kwa majina naitwa Nebat Shiveka kutoka Rupas Fun and Fitness Center hapa mjini Eldoret. Mashindano tumeandaa na kila kitu iko tayari, ambapo unaweza ona pale kama mwanakamera wako anaweza kuweza, tuko na wana bodybuilders from different countries ambao sasa hii tunawafanya process inaitwa ya weighing in, kwa ambapo tunawaangalia kilo ndo tuweze kuweka katika category tofauti tofauti, kwa mfano bantam, lightweight, heavyweight and all that. So far tumepata washindini ambao wanajaa namba 120 na bado tunatarajia wengine wataingia between saa hii na kesho asubuhi. So kila kitu yako tayari. Yes.
Pengine na mbona na jambo hili la msongo wa mawazo ama mental health?
So washindi wenye tuko nao in total tuko na watu 180 ambao wanatoka Burundi, Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda na pia tumepata wanne kutoka Ethiopia. Ambapo so ni mashindano yenye pia tunajaribu kuwaelimisha wananchi ambapo mambo ya msongamano wa mawazo, especially ukiangalia wakati wa corona na pia wakati wa uchaguzi wa juzi, kuna wale ambao walikuwa wanatarajia mtu wao atashinda, but kwa bahati mbaya ama wakashindwa. So unapata kuna watu wajakubali. Kama wewe najua ulikuwa mtu wa baba, lakini unapata sasa vile mambo ilienda, kuna watu mpaka sasa hivi hawajakubali. So tukaorganize event where basically tuna encourage na theme yetu ni to promote physical and mental wellness through fitness, as we believe health is fitness and fitness is health. Yeah.
Na asante sana ndugu yangu from Uganda, if you can come here we talk. You are all the way from Uganda. What does this mean for you? Why do you have to travel all the way to Kenya to participate in this?
To me, by my names, I'm called Ongara Mande from Uganda, and it means a lot to me. Just that it's my first time a bit. I'm a bit nervous, but everything is okay. What's inspired me to come to Mr. East Africa, it's a lot. I wanted to come and meet a lot of athletes, participate with them, and never know what God may bring. Yeah.
Thank you. Thank you so much. Lulu na Rashid hapo studioni, pengine naarifiwa kwamba hatuna muda, lakini tuna jamaa huyu ambaye ametoka Mombasa, kuna wale ambao wametoka Tanzania, na sio tu ati ni wanaume ambao watakuwa wanashiriki zoezi hili. Kuna warembo hapa kweli, pia wao huwa wananyanyua misuli na wanasema kwamba pia wao watakuwa wanaonyesha pengine ni yapi ambayo wanaweza na wana uzani na uzito pengine wa kiasi gani hapo kesho, kuhakikisha tu kwamba wanawahamasisha Wakenya wasije pengine wakasahau kwamba msongo wa mawazo una hatari kwa afya ya kila mmoja. Na pale vile unaona wale ambao ni wanyanyua misuli wako pale wanajaribu kujiandikisha kuhakikisha tu kwamba ifikiapo hapo kesho basi watakuwa tayari kwa mashindano haya. Kutoka kwangu sina la ziada, kwako studio Rashid, lakini ambia Hassan bado muda upo, aje ajiandikishe na anaweza nyanyua misuli. Kwenu studio.